Katibu mwenezi wa ACT Wazalendo Dar es Salaam, ambaye pia ni naibu waziri kivuli sanaa, utamaduni na michezo, Monalisa Joseph Ndala ametoa taarifa kwa umma hii leo Agasti 26 mwaka 2025. Ninaisoma kama ambavyo ameandika kuhusu uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa kuhusiana na malalamiko yangu dhidi ya uteuzi wa Bwana Luhaga Joelson Mpina kama mgombea wa urais wa ACT Wazalendo. Mtakumbuka kuwa mimi Monalisa Joseph Ndala niliwasilisha malalamiko ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nikionyesha dosari za kikatiba na kikanuni katika mchakato wa uteuzi wa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chetu cha ACT Wazalendo. Ninafurahi kuarifu kuwa baada ya majibizano ya kibarua na hatimaye kukutanishwa mbele ya msajili wa vyama vya siasa baina yangu na viongozi wa chama wakiongozwa na katibu mkuu na mwanasheria wetu mkuu. Leo Agasti 26 mwaka 2025 nimepokea nakala ya barua inayotoa maamuzi kuhusiana na malalamiko ambayo kimsingi ofisi ya msajili imekubaliana na hoja zangu kwamba kanuni za uchaguzi za ACT Wazalendo za mwaka 2024 zinatumika pia katika kuteua wagombea wa nafasi za serikali ikiwemo urais. Hivyo mgombea wetu anakosa sifa ya kutokuwa mwanachama siku 7 kabla ya mchakato wa uchaguzi kuanza. Pili, mwisho wa kuchukua fomu za kuomba uteuzi ulikuwa tarehe 25 Mei mwaka huu kabla ya Bwana Luhaga Joelson Mpina kuwa mwanachama, hivyo mgombea wetu kuwa nje ya muda wa kimchakato wa kikanuni za kiuchaguzi. Mtakumbuka kuwa Bwana Mpina alipata wanachama wa ACT Wazalendo tarehe 5 Agasti mwaka huu, siku moja kabla ya kutangazwa na mkutano mkuu wa chama tarehe 6 Agasti, kinyume na kanuni zetu zinavyotaka. Hakukuwa na ushahidi wa kikao chochote cha chama kilichorekebisha ratiba rasmi ya kuchukua na kurejesha fomu. Kwa msingi huo, msajili wa vyama vya siasa ametamka wazi kwamba uteuzi wa Bwana Luhaga Mpina ni batili kisheria na hivyo hastahili kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Uteuzi umevunja sheria ya vyama vya siasa sura ya 258, katiba ya ACT Wazalendo na kanuni za kudumu za uendeshaji wa chama mwaka 2015 na toleo la mwaka 2024. Ninapokea uamuzi huu kwa heshima kubwa na ninaona ni ushindi wa kuheshimisha katiba, kanuni na sheria za nchi katika kulinda demokrasia ya kweli. Hatua hii imethibitisha kwamba hakuna mtu wala taasisi inaweza kuwa juu ya sheria. Natoa wito kwa vyama vyote vya siasa nchini kuhakikisha vinaendesha michakato yake kwa uwazi, uadilifu na kwa mujibu wa taratibu ili kulinda heshima ya demokrasia na kuimarisha imani ya wananchi. Pamoja na salamu za chama ACT Wazalendo, taifa kwanza, leo na kesho. Imetolewa na Monalisa Joseph Ndala, katibu mwenezi ACT Wazalendo, Dar es Salaam.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.